Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana. Yeah. Ujana ni kama moshi, ukienda urudi tena. Kuna wazee sasa wengi wanalia, ujana wao walichezea, hivyo chunga sasa.
Wewe unataka nini sasa? Hapo umeweza kunizoea vibaya.
Mimi nilikwambia huku sio kuzuri, haya baki mwenyewe.
Kaa tu na amani. Utasikiza maelekezo nitakayokupa.
Sawa.
Yule dada yangu bosi wa kwanza dada yangu ameshaondoka. Kuanzia sasa bosi wako nitakuwa mimi, sawa?
Sawa.
Utasikiza maelekezo yote nitakayokupa.
Sawa.
Usiende tofauti na mimi.
Sawa.
Ila kitu kingine kalili, mimi na yule dada wa kwanza hatuna tofauti yoyote, kwa tuna amani, sawa?
Sawa.
Kama unahitaji kitu chochote nifuate mimi kwanza, usichukue kitu bila mimi kunipa taarifa.
Ah.
Sawa?
Sawa boss.
Nadhani tumeshaelewana.
Basi hapo nashukuru boss.
Ah, sawa.
Samahani boss.
Bila samahani.
Utaratibu si ndio ule ule?
Utaratibu ni wote ni ule ule. Maagizo yote kashaniachia dada. Kila kitu kitakuwa chini yangu mimi. Mimi ndio boss kuanzia sasa. Una shida yote nifuate mimi. Nadhani utakuwa umeshanielewa.
Haya boss, nashukuru.
Ah, sawa. Kazi njema eh.
Haya, asante.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana, mambo ya ujana. Yeah. Ujana ni kama moshi, ukienda urudi tena. Kuna wazee sasa wengi wanalia, ujana wao walichezea. Hivyo chunga sasa yale unayofanya, matokeo yake baadaye. Isijefika mda ukaanza juta, ukawa umechelewa. We unaondoka asubuhi na mapema, nyumbani hujaacha hata hela, ila unako kwenda uko najivinjari. We baba, mchepuko anapata la kuliko mkeo nyumbani. Ah, na umerudi usiku umechoka, hauna kitu mfukoni, umemaliza, unaacha saizi yako, unakimbilia mashangazi, unaacha saizi yako,
unakimbilia mama watu wazima. Yeah. Oh.
Kwa siku zote hapatikani tu, hata kama simu iko chaji mpaka leo. Mbona umeme upo kila siku? Hebu ngoja nipige ya mwisho hapa nione inakuwaje. Hebu ngoja niende, utambadilisha namba, mimi nimejisahau hapa. Ngoja niende kwa ofisini kwake pale napajua, sikufika tu. Ngoja niende kwanza. Mamtu vipi? Mbona upatikani?
Kaka vipi? Sasa nikuhudumie nini?
Kufanyisha. Halo, yule mhusika mwanzo yuko wapi?
Kwa sasa dada hayupo, amesafiri kazi. Mimi ni mdogo wake ndo nasimamia hapa.
Aha, kwa maana wewe ni mdogo wake.
Eh.
Aha. Sasa Hivi mimi nilikuwa naleta bidhaa hapa.
Ah, bidhaa.
Naletaga bidhaa. Sasa nikajua yupo. Ili niangalie mzigo umeshaleta nilete bidhaa zingine.
Ah, yeye dada yupo.
Hayupo. Ah, kwa maana sasa ndio upo wewe moja kwa moja, sio?
Eh, mimi ndo nasimamia hapa.
Yaani hapa mimi nataka bidhaa hizi. Unaona? Kwa unapotaka bidhaa hizi nikajua nimesha je, angalia bidhaa nilete zingine. Unaona? Sasa ilitokea ungenipa namba, nipe namba ili kusudi mzigo unavyoisha na pia taarifa zile naleta mzigo.
Kama namba utachukua namba kwa mfanyakazi wangu. Kama kuna mzigo wote ulikuwa umeisha nitakupa maelekezo ya mfanyakazi wangu.
Sasa mfanyakazi wako inakuwa ni ngumu kwa sababu hata dadako vile alivyokuwepo tulikuwa tunafanya biashara, yeye alikuwa mshirikishi chochote kile.
Ah. Kwa kupa, yaani sasa kukupa mimi namba yangu niseme kiukweli hapana. Nitakupa namba ya mfanyakazi wangu.
Namba ya mfanyakazi wako sipo nje.
Kwa sababu kaka mimi hapa ni mgeni, alafu wewe sikufahamu.
Wewe ndio upo ndani.
Kwa hiyo sio nikakuamini.
Nisikilize sasa. Ni sawa unachokiongea. Ndio maana nimekuja nimekuelekeza kwamba sisi ndio tunaleta bidhaa. Unaona, zeni wewe ulivyokuja ukuachia bidhaa imeshaletwa na ndio maana unakuwa uniamini. Lakini ungeweza kunipa tu namba ili kusudi.
Namba. Kwa hiyo mfanyakazi wangu labda nikupe namba yake.
Achana naye yule, huwa amshirikishi. Bwana wewe tunamalizanaga na yeye tu tunamalizana yeye.
Nitakupa namba ili sitahitaji usumbufu wowote.
Mimi kwa ajili ya biashara, kwani nani? Mimi biashara tu nilete bidhaa basi. Sasa mambo naenda kwa kuchakalika.
Sawa? Ila sasa kunipigia pigia simu. Bidhaa ikiisha nitakutafuta mimi mwenyewe utaleta bidhaa hapa.
Ina maana sasa nitakupigia itakuja namba. Maana ikija namba wewe ndio utakuwa unanipigia.
Asi.
Nikupe namba yangu. Afu wewe ndio unipigie ili ije.
Sawa, namba nitakupa ila sitahitaji usumbufu wa aina yoyote. Bidhaa ikiisha nitakutafuta mwenyewe.
Na haina shida. Ukiwa na namba yangu inakuwa ni rahisi.
Ah, sawa. Taja namba.
07
07.
tayari 07 92 49
9.
23 31. Hiyo ndio namba ya kazi.
Okay, sawa. Bwana nipige kwanza namba.
Nipiga?
Eh.
Ah, ndio hiyo 28.
Eh.
Hapo sawa. Hapo ngoja basi niseme.
Ila zingatia maelekezo niliyokupa.
Ah, si wazi. Dada wewe mzuri.
Acha hizo.
Wewe umependeza wewe, acha.
Kwa nipendeza.
Nywele hiyo.
Asante.
Rangi yako. Basi sawa, haina shida, mimi utanijulisha.
Aya. Enda kutafuta bidhaa tukisha enda kutafuta.
Ah, sawa sawa. Hata mwenyewe naweza kupiga tu kukuulizia kama bado au vipi. Hamna tatizo.
Ah, ila sitahitaji usumbufu aina yoyote.
Ah, wewe usiwaze na mimi tena.
Aya, karibu.
Umependeza lakini.
Asante.
Haya, poa.
Aya. Jambo la ujana jamani. Changamoto. Ghafla tu simfahamu anachangamkia tu, oh, si nini. Kazi.
Sasa ni siku ambayo mimi nataka nikafanye
Twende sasa niwaeleze pale pale.
Uko poa?
tukio.
Sasa niwaeleze.
Nataka nikafanye tukio. Yaani ni siku ambayo nataka nikafanye nini? Nikafanye tukio. Sasa wewe nyamaza. Sikia. Wewe si umenikuta mimi na wewe umeshaniambia, si ndio? Wewe tulia, nyamaza. Naenda huko. Oya, mshikaji mwenyewe yukoje? Mshikaji sio mshikaji.
Mshikaji wapi na wewe?
Yaani mshikaji mwanamke.
Nani sasa? Nani?
Mwanamke hapo sikiza.
Yukoje mwanamke huyu?
Mwanamke. Sasa mwanamke namshikia panga.
Asubiri nikuelekeze.
Hebu shika panga. Iweke suna huko ndani. Mwanamke nimshikie panga.
Ila yeye hamuelewi Kiswahili.
Sikiliza. Tunaondoka pale, sio? Mimi naenda kukiwasha na kuharibu. Wewe si umenieleza mdogo wangu?
Subiri. Subiri nikuelekeze. Unaweza kufika pale wako wengi kule.
Wako wengi wangapi? Mimi mwenyewe najiamini mdogo wangu, mimi naweza.
Yaani mwanamke kama ni mwanamke
Nakuelekeza.
Mimi naweza.
basi haogopeki.
Mimi naweza. Mdogo wangu tulia.
Sisi tunaweza.
Tulia. Mimi naweza.
Nyamaza usilie. Sisi tunaweza.
Twenzetu.
Unaweza?
Tuondoke.
Tunaweza twende.
Hawezi kunipiga mdogo wangu.
Ila mimi
Mimi na uchungu ujue babu.
Twende.
Mimi na uchungu
sitatangulia.
Sisi tunaweza.
na mdogo wangu. Mimi na uchungu ujue.
Au ogopa tuanze na wewe au tuanze na wewe.
Tunaondoka. Mimi naanza kubadilika, naenda kukiwasha.
Tunaweza, twende.
Mjumbe au
Twende.
Tuondoke. Tuondoke.
Haya, sasa tukamuone.
Tunaenda wapi? Tunaenda. Tuondoke.
Mimi sifiki huko, mimi sifiki huko.
Haufiki?
Kwa hiyo wewe
Bado hujafika?
Subiri sasa,
sasa tukifika pale tunamkuta.
Yep.
ni hapa tumeshafika.
Tunamkuta.
Okay, ni hapa.
Tulieni sasa. Hapo shida mnakuwa na spidi.
Ah, sio haraka, mimi na uchungu.
Tunaenda kuongea naye.
Mimi na uchungu.
Tunawaonyesha.
Tunaenda kuongea naye.
Mimi na uchungu na mdogo wangu. Na uchungu hatari.
Na
Mimi naniuma. Tuondoke.
mimi sifiki.
Haufiki? Sikiliza sasa, sikia.
Ni hapa mlango.
Tunaenda wote shemu.
Tuoneshe, sogea. Sogea mpaka pale.
Ah, wewe nani aende huko?
Wewe unanionyesha kwamba huyu wewe mimi namaliza. Wewe nionyeshe mimi.
Tuoneshe.
Atakuonyesha huyu. Atakuonyesha huyu.
Oya baba mdogo tuondoke.
Basi tuanze na wewe.
Wewe utaniona mbaya mimi siendi. Mpaka unikimbize mimi.
Oya, sasa tumeshafika. Tunaondoka. Oya, tushafika eh?
Ndio tuanze.
Tushafika.
Makelele nini hapa? Shida nini?
Kwani shida nini?
Shida nini? Shida humu ndani.
Kaka, kaka tusamee sisi.
Mbona sio huyu?
Sio hiyo nini?
Wewe bosi wako yuko wapi?
Bosi wangu ndo huyu.
Bosi wako mwingine mkubwa.
Kashaondoka.
Kaka, lakini na huyu alikuwepo.
Na walikuwepo eh? Kwa mnatuchezea picha, si ndio? Blaza, huyu ni mdogo wangu mimi. Inaniuma afu na uchungu sana. Ni mdogo wangu, mmemzingua huyu.
Sasa nasema hivi, huyo bosi wako namtegemea wewe, akifika mwambie kwamba alikuja agiza bia hapa. Alisema anaondoka na kisu cha mtu, ningepanga. Sawa?
Nilikuwa nakusikiliza.
Eh, sawa.
Umalize.
Ndio.
Kwa hiyo hapo nataka nini?
Nakwambiaje? Akija bosi wako mwambie hivi nakuja nitoke na kisu.
Sitaki makaa ofisini kwangu. Namtafuta hapa hayupo, naomba muondoke.
Umesikia bosi wangu alivyoongea?
Sawa, nimekupata.
Ehe.
Ila sasa nigie namba zake za simu niongee naye.
Sawa.
Nigie namba zake. Siwezi kukubali. Mimi mdogo wangu ndo uchungu naye.
Hiyo hapo.
Sawa. Ila mwambieni kwamba hivi mimi agiza bia ni tatizo, nitakuja kumtoa shingo. Nitakuja kumtoa shingo.
Ila kaka, na huyu alikuwepo. Na huyu alikuwepo pia.
Oya, sikia. Siku ya siku mimi nakuja kuwachanganya wote. Ila cha msingi bosi wake akiwepo ndio itakuwa safi zaidi. Pigia simu.
Sawa, bosi wangu kashaongea, muondoke.
Sasa tunapita.
Mpite.
Ndio tunapita. Ndio tunapita.
Mpite.
Unaondoka asubuhi na mapema, nyumbani hujaacha hata hela, ila unako kwenda uko na
Shida nini? Niache, unataka nini?
Unaenda.
Unataka nini? Wewe unamuuliza nani?
Wewe unaenda.
Niache mimi.
Wewe.
Wewe.
Wewe unaenda.
Nini wewe? Vipi vipi?
Takuwasha vibao mimi wewe. Uone chukua mioto.
Hebu tulia, tulia bwana, tulia. Eh?
Anazingua huyu bro.
Mambo gani haya? Eh? Kwa nini kila siku makelele, kila siku makelele?
Au ni mkali siku moja.
Kwa nini? Eh? Hebu tulia, tulia.
Alafu mimi nakwambiaga wewe mambo yako.
Hebu njoni huku, hebu njoni huku.
Nakwambiaga siku zote.
Njoni huku, njoni huku.
Mimi nakuvunja.
Nikifika mkiniona sitaki mgombane. Kwa nini unapenda makelele?
Anazingua huyu.
Nimekwambia kelele. Sasa sikiza. Aya, wote tulio kwa pale, hebu tuongee vizuri. Njoo hapa. Njoni hapa. Njoo hapa bwana. Sogea hapa. Shemeji. Hivi mnanisikia?
Nakusikia.
Sasa sikiza. Nini shida?
Anazingua huyu.
Anazingua. Nataka nijue anazingua kwa namna ipi? Anazingua kivipi? Yaani kitu gani?
Shida ni kurudi mimi makelele tu ndani makelele. Mimi natoka zangu nimechoka huko, natakiwa nitulie. Sasa anapokuwa ananipiga piga mimi makelele, tamvunja siku moja.
Okay. Hapo hapo, hapo hapo. Yaani ukirudi ni makelele. Si ndio? Ukirudi tu ni makelele. Okay, sawa. Shemeji, makelele, shida ni nini?
Yeye anapoondoka ndani ya jaga ni. Hata hela yenyewe kula niachie.
Sasa sikiliza. Naomba kila mmoja sasa aongee kwa upole na utaratibu. Naomba tufanye suluhu. Mimi nataka nijue nini shida iliyopo katikati hapa, kati ya wewe na wewe. Sawa? Hebu kila mtu ashushe jaziba. Najua kila mmoja na hasira, lakini naomba tushushe jaziba. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na hasira au hakuna mtu yeyote aliyekosa hasira, isipokuwa tunahitaji kuwa wastamilivu. Hebu naomba mniambie shida ni nini?
Makelele.
Makelele. Shemeji, shida ni nini? Sihudumiwi. Sasa kipi tuanze nacho? Makelele, sihudumiwi.
Anaishi.
Okay. Okay. Shemeji, labda sijui umepata kumuelewa vizuri anachoongea. Anasema
Anaacha hela ambayo haikidhi mahitaji.
anaacha hela ambayo haikidhi mahitaji
Na anachelewa kurudi, analala huko.
Eh? Unachelewa kurudi, unalala ukoko. Yaani anachelewa kurudi, analala ukoko wapi huko?
Anajua nini?
Sasa niombe sasa, nimesema tunapotaka kuweka sawa jambo, hebu shusha, Shusha tempa yako, Hebu tuliza hasira. Anakuwa anachelewa wapi na analala wapi huko?
Kwa wanawake.
Unalala kwa wanawake?
Sio kweli. Mimi sijalala kwa wanawake hata siku moja. Nikawa nalala kwa wanawake maana mimi simpendi mke wangu. Yaani brother, ngoja nikwambie kitu ninachokielewa mimi. Wewe mwenyewe unaelewa.
Ndio.
Mdogo wako ni fundi gereji.
Sawa.
Kwa hiyo kuna wakati unakuta mmepigiwa simu, mwende mkatengeneze gari.
Sawa.
Gari liko polini.
Sawa.
Sasa kama gari umeenda kutengeneza polini, mtu unakuta kuna wakati sasa inafika labda saa 8, saa 9. Uwezo ukasema unarudi nyumbani. Sasa unarudi nyumbani saa 9 saa nini? Si bora umalizie tu huko, umalize kazi ya watu, rudi nyumbani.
Saa 8 saa 6 usiku, yani saa 6 saa 8 za usiku.
Ni sahihi, unaweza ukapigiwa simu. Unaweza ukapigiwa simu labda saa 12 jioni. Bwana, gari imesumbua. Dereva kama dereva ni wachache wanaojua kwamba gari imesumbua nini. Anapigiwa tu, unapiga tu simu tunaenda. Tunafika huko unakuta unatengeneza gari, tengeneza gari, tengeneza gari.
Okay.
Na unapotengeneza kuna wakati unasema hii sio muda inafanya nini? Inawaka, inakuwa fresh. Lakini sasa unakuta unazidi kuchukua muda, ni heri utengeneze kitu mapema, ufanye mambo mengine.
Okay.
Sasa yeye ukitoka kazini anajua tu kabisa ndio kwa wanawake, kwa wanawake. Mambo gani haya?
Okay. Shemeji, nafikiri unasikia na unaelewa. Inawezekana shida na changamoto hii inatokana kutokana na mazingira yake ya kazi. Naomba hebu jaribu kuelewa inatokana na mazingira yake ya kazi. Nafikiri tatizo ni kazi.
Sio kazi. Wanawake ndio wanampigia simu.
Wanawake wanampigia simu?
Na hata simu iliita ndio.
Iliita?
Ndio.
Alikuwa amepigiwa
na mwanamke.
Ya kweli?
Hamna kitu kama hicho.
Na alilala huko huko.
Okay. Sasa naona hili kidogo jambo limekuwa gumu. Bwana mdogo, nitakuhitaji, tutaongozana hivi saa hizi. Tunakwenda moja kwa moja nyumbani kwangu.
Sawa.
Tukaongee vizuri. Shemeji, namuomba niondoke naye mara moja, sawa? Naomba wewe sasa utabaki, lakini nitarudi naye baadaye. Umenielewa? Umenielewa?
Niende naye.
Niende naye, sivyo? Nitarudi naye, sawa? Wala usihofu. Haya, tunakwenda nyumbani, sawa?
Sawa.
Tunakwenda nyumbani kwangu.
Sawa.
Mambo ya ujana, yeah. Mambo ya ujana. Mambo ya ujana. Mambo ya ujana. Yeah.
Halo.
Vipi?
Upo huko?
Nipo.
Ni huko kote natembea ndugu. Mkono. Mkono.
Hapana, mkono Ah,
Leta mkono. Wewe kamata mkono hivi salamu nini ndugu yangu? Leta.
Safi.
Mzima.
Mzima.
Sasa hebu nisogee kwa ukuta. Unajua hapa njiani watu wanapita. Sasa ndugu yangu, unajua mimi siku ile nimekukuta
Wapi?
Pale ofisini na umesahau. Pale ofisini nimekukuta ndugu yangu pale. Unakumbuka?
Kama vile sio siongeni kwangu. Wapi nakukumbuka?
Mwenyewe kanipa namba nikakwambia nataka bidhaa.
Aha, kumbe ndo wewe.
Sasa jamii toka siku ile ndugu yangu kani nime. Nadhani umenielewa au hujaelewa?
Ah, mimi bado sijaelewa.
Okay. Yaani kiufupi. Naomba unielewe. Nakupenda sana.
Okay, kumenuka tena kumeanza.
Mbona mimi sipo tayari kuwa na mahusiano?
Hey, kimeumana.
Ya kwa binti kama unasema uko Mahusiano.
Chini huyu. Sio kiu.
Kweli?
Eh.
Ah,
Mimi sasa sipo tayari kabisa niko kuwa na mahusiano eti kuwa na mpenzi sijui nini. Ah, mimi hata sihitaji.
tembo.
Utakutana huko.
Kwani tatizo unayofanya uhusiano?
Hapana, huwa tu.
Lakini nisikize ngombe. Mimi nilichokuja kukwambia wewe. Sio kwamba nimekurupuka. Nimekupenda kweli toka moyoni. Naomba unielewe basi kwa hilo.
Kakaangu, kwa hiyo utanisamehe. Kwa hiyo mimi sipo tayari.
Dada, wewe ni mzuri. Na maana mpaka leo nimekuja kwako, ninamaanisha. Naomba unielewe.
Kaka, kwani huwezi kunielewa ninachoongea?
Ushindwe kunielewa ni wapi? Kwa hiyo unataka useme mimi na uzuri wako na kukosa wewe mrembo. Na wakati moyoni mwangu nimekupenda.
Kakaangu, naomba tu nielewe. Mimi sasa yani sihitaji kuwa na mahusiano aina yoyote. Yaani sihitaji kuwa na mpenzi wala kuwa na mahusiano na mtu aina yoyote.
Sasa unakuwa ni kijana gani unaishi, unakuwa una mpenzi bado?
Bado nitakuwa, lakini nitakuwa naye ila kwa saizi hapana. Kupenda sio shida.
Nywele kabisa hii hapa.
Sawa, lakini sina.
Sema ndo njia ya kunikataa, ila kuniambia eti kwamba uhitaji kwako ni mahusiano. Kwa hiyo naomba ufanye hivyo.
Mimi kakaangu mimi siwezi.
Yaani, naomba Sasa sikiliza basi.
Naomba unielewe please. Ah ah, mimi sitaki.
Siko nenda hivi. Basi nenda tu hivi.
Kwanza shida ni mudi ambako nilikuwa naenda nimeshaisha kwa ajili yako. Siwezi nikaenda tena. Ah ah.
Basi sawa, na safari njema bwana.
Ah, mimi sitaki kabisa.
Mambo ya ujana,